Wanaume wengi hawaridhiki. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja ambao unaosema kabisa bwana wanaume hawaridhiki, wala hakuna tafiti ambayo iliyotoka inasema 100% ama asilimia ngapi wanaume hawaridhiki, ila isipokuwa kumekuwa na mitazamo tu ya watu kwamba mwanaume haridhiki labda hivi na vile, na hiyo yote inatokana kwa sababu labda pengine hao watu ambao wamekuwa wakileta hiyo misemo pengine wamekuwa wahanga zaidi wa mahusiano, ndio sababu wakanaita misemo kama hiyo, labda pengine kama wanaume hawaridhiki na kadhalika. Lakini sitaki kuamini kwamba wanaume ni kweli kwamba haturidhiki. Hiyo hali inasababishwa na vitu vingi zaidi, pengine labda huyo hamridhishi vya kutosha mpenzi wake, hana maarifa ya kutosha kiasi cha kumfanya mpenzi wake pengine akashiba. Lakini kitu kingine ni ngumu sana kumridhisha binadamu. Ni ngumu sana. Binadamu ni kiumbe ambaye haridhiki by automatically, ndio sababu hajakamilika. Lakini tunaweza kufanya vitu fulani fulani, lakini kuhakikisha kwamba tunafikia hata lengo kwa namna fulani. Sasa pengine baadhi ya watu wamekosa hiyo, ndio sababu wamekuwa wakileta lawama kama hizo kwamba wanaume hawaridhiki na kadhalika, lakini kimsingi tunaridhika kabisa kabisa.
Na comment nyingi sana zinashuka, nyingi sana, message nyingi. Omar Nyembo anauliza hivi, alikuwa na mahusiano na mtu wake lakini ghafla mawasiliano yakaanza kushuka, kuwasiliana kwao, hata kutuma text. Je, hii inasababishwa na nini mawasiliano yanapungua?
Sawa sawa. Swali zuri, swali zuri sana kwa kweli, na mimi napenda kujibu maswali mazuri kwa msaada kwa wengine. Mawasiliano ndio uti wa mgongo wa mahusiano kabisa kabisa. Bila ya mawasiliano hakuna mahusiano. Yaani hiyo kwa watu wa mbali, hiyo kwa wapenzi ambao wako karibu, bila ya mawasiliano hakuna mahusiano. Kwa hiyo unapoona kiwango cha mawasiliano kimeshuka, labda pengine kwa mpenzi wako dhidi yako, unapaswa kujitathmini. Sasa kuna sababu nyingi ambazo kiukweli bado tunaendelea kuzichambua ama kuzifafanua kila siku sisi kama wataalamu wa masuala haya kwamba ni sababu zipi zinazopelekea pengine watu kuvunja mawasiliano mapema. Lakini kwa haraka haraka mimi naweza kusema kwamba pengine huyo mtu ameshapata anachokihitaji kutoka kwa mtu husika, kama ni mwanamke au mwanaume. Sasa anaona hakuna haja zaidi ya kuendelea na huyo mtu, zaidi anaamua kupunguza mawasiliano na wewe. Naona kufanya vitu vingine mwenyewe ujiongeze. Siku hizi watu wanaachana kidigitali, hiyo imekuwa ni kama staili mtu, hakuna ile kama zamani, sijui fanya mambo yako sijui nini nini nini, bora tuachane nini, vitu kama hivyo siku hizi vimepungua. Utaona tu mtu akupigia simu kufanya hivi na kukaushia, wenyewe wanasema fanya yako. Yes, kwa hiyo wewe mwenyewe utajiongeza kwamba okay bana, hapa mimi sina changu, ni move on. Kwa hiyo hiyo situation kikweli inasababishwa na vitu vingi.
Huyu anaitwa Michael bwana kutoka Musoma anauliza hivi, alikuwa na mahusiano mazuri sana.